Mgogoro wa miaka 13 uliokumba kanisa la African Mission Evangelism Tanzania AMEC umemalizika baada ya viongozi wake wakuu waliokuwa kwenye mgogoro huo kukubaliana kumaliza tofauti zao. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha alikuwepo kwenye kikao cha upatanishi huko wilayani Arumeru.
Kwenye kikao cha pamoja cha usuluhishi, askofu wa kanisa hilo Baltazar Kaya amesema kimsingi mgogoro huo haukuwa na tija zaidi ya kuhatarisha usalama wa viongozi, waumini pamoja na mahusiano yasiyoridhisha baina ya serikali na kanisa.
Wote walipitia, tuliwasumbua pia, lakini tunashukuru hii amani Baba, kwa vile kwa neno kwamba tunakuomba tulinde amani yetu iendelee, na wewe umejibu tu kwamba hapata kosekana mtu ambaye ana mawazo tofauti au kinyume, lakini tukiwa viongozi tumeshakubaliana, wale viongozi wakubwa, umetuahidi na wewe kwamba utasimamia hiyo amani.
Ni kama miaka 13 tukisuguana mahakamani pamoja na sisi wenyewe hapa. Lakini wewe baada tu ya kuja katika wilaya yetu, ndio maana kuita ni nabii, tumepatana.
Kikao cha majadiliano hayo kilichoketi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru, viongozi wa AMEC wamewasilisha nyaraka za maridhiano zilizotiwa saini na pande zote zilizokuwa kwenye mgogoro, hatua ambayo Muro anaielezea kuwa ni ya kihistoria.
Ofisi yangu leo nimepokea ujumbe mzito wa Baba Askofu pamoja na viongozi wengine wa kanisa ambao walikuwa wakivutana, na tumefikia mwafaka kwa wao kuwasilisha barua ambayo ndani yake ina saini za viongozi 9 ambao ndio waliokuwa wakilumbana kwa muda wa zaidi ya miaka 13. Sisi serikali tuna furaha, tunafarijika kuona tumekuwa sehemu ya kutatua na kuleta amani katika mgogoro huu, amani ambayo kwa kiasi kikubwa imechangiwa na wao wenyewe kuamua kuweka kando tofauti zao.
Baada ya maridhiano hayo, viongozi wa AMEC wanasema katika siku za karibuni wanakusudia kufanya ibada ya pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa na kanisa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.